Kazi yao tangu asubuhi mpaka jioni ni kuandika uchochezi, ni kuhamasisha vurugu, mpaka unajiuliza huyu mtu anafanya kazi gani ya kula hata chakula? Asubuhi mpaka jioni yupo kwenye mtandao, yupo Twitter, yupo Instagram, yupo Facebook. Huyu mwenzetu kipato anatoa wapi cha kumlisha yeye na familia yake? Mbona muda wote yupo mtandaoni? Maana yake kuna watu wanaomlisha, kuna watu wanaompa kipato. Kazi yake aliyoajiriwa ni ya kuchafua nchi. Na wapo baadhi ya Watanzania wenzetu, aidha kwa kujua au kutokujua, wanawashabikia. Niwaambieni, taifa likiharibika hakuna aliye salama. Wewe unayeshabikia utaumia, anayehamasisha yuko nje ya nchi na familia yake na watoto wake. Akili ya kuambiwa, mwenye masikio afanye nini? Hatuna sababu ya kuogopa mitandao. Na nikuombe mwenyekiti wa vijana wadau, unafanya kazi nzuri. Kaa na watu wako, kaa na vijana wako, twende kwenye hiyo mitandao, twende tukawape elimu huko. Viongozi wako hapa, Baba Kaila yupo, Mlaki, wapo wabunge wa serikali, twende. Viongozi wa kata, wa matawi na mashina, twende huko kwenye mitandao. Hapa niliwaambia mwanzo, kila mmoja awashe simu yake, wote mkawasha. Uongo kweli? Maana yake ndani ya huu ukumbi nyie wote mlioko hapa mna smartphone. Uongo kweli? Hivi sisi leo tukiamua kwa wingi wetu huu tukaingia huko kwenye mitandao, kuna mtu anatushinda? Maana yake wana CCM tumekubali kurelaksi na tumeacha kutimiza wajibu. Nawaomba sana vijana, msitumike na watu msiowajua, msibebe ajenda msizozijua.